Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuhura Kopa ZUCHU ameweza bwana kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa jumbe hapa mbili. So tutakuwa na part 1, vile vile tutakuwa na part 2 ya jumbe ambazo ZUCHU kaweza kuziandika kwenye akaunti yake ya Instagram na akidai kwamba hizi ni barua za wazi kwenda kwa BASATA pamoja na TCRA. Tunakumbuka sakata ambalo kwa sasa hivi lipo la TCRA bwana kuzuia video ya wimbo wa Mtasubiri ambayo ZUCHU ameweza kushirikishwa na Diamond Platnumz kutokana na kipande ambacho kilikuwa kinamuonesha ZUCHU akiwa kanisani na baadaye akapigiwa simu na Diamond Platnumz then akaacha kuimba kwaya akaenda kwa mpenzi wake Diamond. Kitendo hicho kimeoneshwa kimetafasiriwa kwamba ni dharau kwa madhehebu au dini fulani. Unaona bwana kwamba amethamini mapenzi kuliko Mwenyezi Mungu. Sasa ZUCHU ameweza kuandika kwa sababu yeye ni mshirikishwa kwenye ile video, lakini licha ya kushirikishwa yeye ni yule ni bosi wake Diamond Platnumz. Kwa hiyo pia kama kijana ambaye anafanya kazi kwa chini ya Diamond, basi ana haki pia ya kuzungumza licha ya kushirikishwa kwenye hiyo video. Sasa ameweza kuandika barua ya wazi kwa BASATA TCRA, BASATA Tanzania akaitagi pale. Anasema ni matumaini yangu mpaka sasa kila mtu anafahamu kuwa video ya wimbo wetu pendwa Mtasubiri imesitishwa kuonekana kwenye vyombo vya habari nchini kwetu. Nimeona bora nianze moja kwa moja kwenye mada husika. Jana nilipokea taarifa hizi kupitia mitandao kama ninyi mashabiki zetu kwamba wimbo wetu umepigwa marufuku kwa sababu tajwa kuwa imeleta ukakasi kwenye jamii husika. Mwisho wa kunukuu. Anasema awali ya yote niseme kama msanii niliyetumia ubunifu kukaa chini na mwongozaji wa video yetu, yani director, kwa takriban siku 4 kuunda story ambayo kwa utashi wangu pamoja na heshima niliyo nayo kwa dini zote na madhehebu yake, sikuona huu ukakasi unaoongelewa hapa. Nafahamu si kila kazi ya kisanaa itamfundisha kila mtu, lakini kuvunjia heshima dini si kitu ambacho kipo ndani ya weledi wa kazi yetu, sababu tunafahamu fika tunao mashabiki wa dini zote na kulinda hisia zao ni moja ya nguzo kuu kwenye muziki. Hatuweki matabaka. Ifahamike kwamba mimi ndiye nilishuti hiyo scene. Ikinitaka kuwepo kanisani nikiwa nafanya mazoezi ya kwaya, sio misa, ni mazoezi ya kikwaya. Anasema nikiwa nimevalia joho lenye stara, kanisa hili lipo Kisarawe, na kabla ya kushuti masista walitukagua na kusikiliza kwa makini stori yetu na kulizishwa nayo, ndipo hapo tukapewa ruksa ya kuweza kushuti ndani ya kanisa. ZUCHU anaendelea kwa kusema kwamba naomba nieleze malalamiko yangu kwa mamlaka husika BASATA, walezi na wazazi. Nimeambatanisha video pamoja na movie baadhi ambazo zimetoka kabla ya wimbo wa Mtasubiri, video yake hiyo. Vipi hizi hazina ukakasi? Kwa sababu hapa kwenye hii post ya ZUCHU, by the way, nilisahau kidogo kuambia hapa, ameposti hapa picha ambayo inaonesha akiwa anatoka kanisani akiwa na rafiki yake, ambapo baada ya hapo akaja akaposti ule ujumbe ambao uliweza sasa kutoka kwenye mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA, lakini vile vile akaposti video hapa ambayo ni ya Banana Zorro, lakini vile vile akaposti video ya I'm Not Sorry ya Rosa Ree, lakini vile vile akaposti hapa movie ya Sister Mary ambapo hapa namuona Ray Kigosi Johari pamoja na nani huyo, lakini vile vile akaposti tena movie ya Cross My Sin ambayo ni ya Kanumba. Unaona bwana, so ameposti hapa viambatanisho kwamba hivi vyote Hizi zote movie pamoja na video zimefanyiwa kanisani. Yaani pale kuna vipande vilikuwa vinafanyika kanisani, lakini kama hii movie ya Cross My Sin ni ya dini kabisa, lakini Sister Mary pia ni ya kanisani. Rosary pia alitumia kanisa pamoja na Banana Zorro pia alitumia kanisa. Sasa ndio maana hapa anasema kwamba naomba nieleze malalamiko yangu kwa mamlaka husika BASATA, walezi pamoja na wazazi. Nimeambatanisha video pamoja na movie ambazo zimetoka kabla ya video ya Mtasubiri. Vipi zenyewe hazina ukakasi? Lakini ni jamii ipi hiyo inayoleta malalamiko mpaka nyie kufungia video iliyogharimu muda wa siku 4 na pesa nyingi kuishuti, tena mkaifungia bila hata kutaka kusikiliza utetezi? Anasema Mtasubiri video ni ya kawaida sana, a very innocent sweet story. Naumia sababu hii imeenda kudumaza sio tu mziki ila tasnia nzima kwa ujumla. Hayati Baba wa Taifa alisema utii ukizidi huzaa uoga, uoga huzaa unafiki na kujipendekeza, mwisho wake ni umauti. Anasema huu ndio umauti wa tasnia hii unapoanzia. Bado jamani inaendelea. Unaona bwana. So hii hapa hivi ni ujumbe ambao ameweza kuandika mwanadada Diva the mwanadada Diva. Nimesema Diva kwa sababu pia Diva ka comment, au sio? Huu ndo ujumbe ambao kaweza kuandika. Nimesema hii ni part 1. Zuchu ameweza kuandika kama malalamiko yake kwa BASATA. Diva the Boss hapa akaja akasema, yani niliona ngoja nisiongee maana Zuchu ni jambo la ajabu sana kiukweli. Huyo hapo mwingine akaja akasema sio Wakristo hawataki utani na dini yao bali ni kwa sababu kwamba siku hizi okay. Huyu hapa anasema kwamba wacha kutoa mapovu, video yenu ni mbovu bwana. Anaitwa Aisha Piskali. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema mwe mnaenda hata msikitini jamani na sio makanisani. Umeingia saa kwamba BASATA umeingia saa kwamba mnaonaje anasemaje huyo? Anasema kwamba wameripoti video bila wao kujua, kwa sababu kwamba mwandiko wa Babu Tale kabisa huu. Kwa sababu kwamba Zuchu Mwaya tunakupenda na kukusapoti ila hii game kuisha anasema kwamba ila hii game kuisha fair, nendeni pia mkashuti na msikitini. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.